Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuja hapa akatoa maagizo kwamba zoezi la uhakiki lifanyike ili kuwatambua wananchi walio katika eneo hili. Lakini pia vile vile tulienda mbele tukatoa maagizo kwamba wakati zoezi la uhakiki linaendelea, jambo lolote lisifanyike kwenye eneo ambalo ni la mwekezaji, ili kutoa nafasi kwa serikali kutatua kile kilichoitwa ni mgogoro kati ya wananchi na mwekezaji. Taarifa zilifika kama mlivyosikia, lakini kwa bahati mbaya mara baada ya mkuu wa mkoa kuwa ametoa maagizo hayo, ndipo akajitokeza wananchi zaidi wakaanza kuvamia kwenye eneo ambalo ni la mwekezaji analolimiliki kihalali na kisheria. Wameingia kwenye eneo hili, wameng'oa mikonge, wamewasha moto, wameingiza matrekta, wameanza kujenga vibanda, ili mradi tu wapate kisingizio kwamba itakapokuja timu ya uhakiki wao waseme kwamba walikuwepo katika maeneo haya. Sasa haiwezekani katika hali ya kawaida kama kweli ulikuwepo kwenye eneo kuna mkonge wa miaka 4, miaka 5. Haiwezekani leo hii umesikia kuna uhakiki ndio unatoka huko Msamvu B unakuja hapa na kusema unamiliki eneo. Haiwezekani. Eneo hili ni la mwekezaji na yupo. Halmashauri ilishaingia makubaliano na mwekezaji katika kutatua mgogoro na wananchi, ambapo mwekezaji alikubali kuachia ekari 4500 ambazo zimeshatengwa na mipaka yake imeshaonyeshwa, na eneo hilo ndilo ambalo kama kuna wananchi wanaostahili, serikali ilishakubali kuwapa angalau kiwanja kimoja kimoja kwa ajili ya makazi, kwa sababu manispaa hapa hatuna mashamba tena. Maeneo haya yamepimwa kwa ajili ya makazi, biashara na biashara na makazi. Sasa kama mlivyosikia, idadi ambayo waliiandika kwenye ofisi yangu ilikuwa watu 319. Ndio ambao walileta idadi kwamba sisi watu 319 tuko katika eneo ambalo ni la mwekezaji. Tukaagiza timu ya kuwahakiki wale watu 319. Wakati wa uhakiki walipatikana watu 169 tu ndio walioweza kujitokeza kwa kipindi hicho kwenye ofisi ya kata. Ili tutamuona. Badala yake likaibuka kundi lingine na kuanza kudai kwamba walioko wenye maeneo kwenye eneo la mwekezaji ni 767. Tukasema haiwezekani, miaka zaidi ya miwili mitatu mmekuwa mkiandika barua mnasema ngo 319, ghafla mmefika 767. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa bila kujali hilo akaagiza kwamba wote hao wajitokeze ili kwanza wahakikiwe, kwanza tuone identity zao, vitambulisho vyao, pili taarifa yao au nyaraka walionayo inaonyesha ni namna gani walipata eneo katika eneo ambalo la mwekezaji. Kama amerithi tujue, kama ameuziwa tuone aliyemuuzia, na kama alipewa nguvu kazi alete nyaraka, kwa sababu nguvu kazi itolewa kwa nyaraka. Wakishamaliza hapo ndio uende utaratibu wa wao kupewa viwanja kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameagiza. Sasa kinachofanyika sasa hivi na tulichokishuhudia hapa, wote tumefika, mmeona haya mahindi yamepandwa jana au leo, mashimo yanapigwa pale leo tumeyakuta. Hii ni kukiuka maagizo halali ya serikali ambayo tumeyatoa, mimi binafsi nimeyatoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameyatoa. Sasa kinachotokea hapa ni nini? Ni kupelekea uvunjifu wa amani, kwa sababu hapa wananchi waliovamia huku kwa maelfu, tunasikia kuna vikao vinafanyika Mbuyuni na wapi kwingine huko Mnarani vya watu zaidi ya 200 ambao hawako katika hata wale 767. Sasa vikao hivyo ni uhalifu, kwa sababu wanapanga njama za kuja kuleta vurugu kwenye shamba huku ili zoezi la uhakiki lisifanyikiwe. Unapoenda kuchoma mikonge ya mwekezaji na kuingiza trekta ni kutaka kuvuruga amani ya kwenye kata.
Kwamba tarehe 27 watu watakuja watahakikiwa, ndio watu wameingia humu wakaanza kufanya hizo kazi.
Kwamba waje wahakikiwe huku.
Hatukujua kwamba wanahakikiwa wapi, maana si ile sehemu iliyokuwa imebaki pale. Tulikuwa kwa mkutano pale.
Sasa sijaelewa, wewe umekuja kulima hapa, hapa lilikuwa ni shamba lako?
Hili ina maana tangu kama miaka 3 iliyopita, ina maana kwamba tulikuwa tuna nani tunakamata wakati tuko hapo nani Samawati hapo ndio tunafanya.
Nyosha maelezo. Ili eneo hapa lina mikonge, umekuta lipo. Wewe umekuja kulifanyia kazi, ni la kwako? Sasa tutakuwa kila siku tunarudia vitu vile vile. Wananchi, turudie kitu hichi hichi kila siku.
Hapana.
Sasa kwa nini uje uingie eneo ambalo unajua kabisa tumeshapima, tumegawanya maeneo wananchi kule, Huku kwa Mwekezaji mtakuja kuhakikiwa kwa ambao walikuwa wamekosa maeneo. Kama ulikuwa unalima kwenye eneo hili kuleta nyaraka, utahakikiwa umepewa kiwanja kimoja na Mheshimiwa Rais, ndio alivyosema siku ile. Au hayo maelekezo kuyasikia
Nafikiri labda nitakuwa labda nisikia vibaya.
kwamba ulisikia uje ufungue shamba huku?
Hapana, sina malengo sio kwamba nije nifungue shamba huku, isipokuwa tu kulingana na mazingira yaliyokuwepo, na maana ndio maana tuko humu.